Kila ndoto ina maana yake, iwe mzuri ama iwe mbaya, ina maana yake na ina ile ujumbe ambao imekuja kuleta. Kuna wale ambao wameinuliwa katika ndoto na wengine wameshushwa katika ulimwengu wa roho. Unaota ndoto, ulikuwa juu unashuka, ama ulikuwa chini unapandishwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao wameteseka sana miaka mingi na muda mrefu kwa ajili ya ndoto aliota. Wengi wameuawa kimwili na kiroho kupitia ndoto. Biashara zikaisha, ndoa zikaharibika, na ni kupitia ulimwengu wa roho. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, ambaye aliitwa na Farao baada yake kuota ndoto ambayo ilimtatiza sana. Ina maana unaweza ota ndoto na ikakutatiza sana, ukaota ndoto na ukakosa maana yake. Hivyo ndoto unastahili kuwa na mtu ambaye anakutafsiria, mpako wa mafuta wa Mungu ambaye anakutafsiria. Biblia inasema Farao akatumana, Yusufu akaja kuota kutafsiri ndoto ya mfalme. Mfalme alilala akaamka akiwa amesweat, maana ameona maono ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia. Biblia inasema ya kwamba aliona ng'ombe saba ambao wanakaa njaa, wameisha, wanakaa kugonjeka, na akaona ng'ombe wengine saba ambao wanakaa kushiba na ambao wanakaa vizuri sana, wanakaa wako na afya. Na hiyo kitu ikamsumbua sana. Akaona wale wenye njaa wanameza hawa ambao wako na miili mizuri, na hiyo kitu ikamsumbua sana. Akaita mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yusufu kwa ajili ya kumtafsiria ile ndoto. Wakati mtumishi wa Mungu alifika, akamwambia kutakuwa na miaka 7 ya njaa na watu watateseka sana. Tena baadaye kutakuwa na miaka ingine 7 ya shibe. Ina maana unaweza ota ndoto moja ikakusumbua miaka 7. Ukaota ndoto moja ikakutesa miaka 14. Maana hii ndoto moja inaeleza miaka 14 ijayo. In other words, unaweza ota ndoto moja ikadetermine 15 years ambazo ziko mbele, 10 years ambazo ziko mbele, either kukaa vizuri ama kuharibikiwa. Unaweza ishi kwa maisha ya kifungo, kumbe kifungo kilitoka kwa ndoto.